Nitoe wito kwa wananchi, viongozi wa serikali kwenye swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Tunatambua mazingira ni jambo kubwa, ni mtambuka ambao kila mmoja wetu linamgusa. Tumezungumza habari ya takataka. Kwanza watenge takataka, wazitenganishe takataka ngumu, takataka hatarishi. Lakini pia wakazi wa maeneo haya watunze vyanzo vya maji. Tunatambua uhai wetu sisi ni huo, na sio tu serikali. Serikali wajibu wetu ni kutoa elimu, na elimu ni jambo endelevu. Na ningetoa rai kuwaomba viongozi wetu wa serikali, hasa kuanzia ngazi za chini kabisa ya kitongoji, ya kata, ya kijiji, whatever, wote wale wawe na tuwe tunazungumza sauti moja ya kutoa elimu katika eneo la kutunza mazingira, kuhifadhi, utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini pia nitoe wito kwa uwekezaji. Mwekezaji yoyote anapaswa kuwa na cheti cha athari ya mazingira, na huu ndio ukaguzi mkubwa ambao tunaufanya, kwa sababu tunajua ndani ya cheti kile yako maelekezo ya serikali ya kuhifadhi na kutunza mazingira. Lakini wote wenye miradi, wenye migodi na wenye migodi pia tumetembelea hiyo migodi na hata wachimbaji wadogo. Hili ni eneo ambalo wanapaswa wao wenyewe kujilinda na kuwalinda wale wanaowazunguka. Kwa hiyo niombe tuendelee kutoa elimu na nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru.